Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida TV yako ipo kwa ajili ya kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha pia. Usisahau kusubscribe kwa habari zilizotufikia kutoka katika benchi la ufundi na kambi ya timu ya Young African Sports Club ya Dar es Salaam ambayo mpaka sasa imepata uongozi mpya ambao inaonyesha kabisa kwamba unaleta matumaini katika timu hiyo. Ni kwamba baada ya mauzo makubwa sana ya mshambuliaji wa timu hiyo Heritier Makambo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ameelekea katika klabu ya Horoya FC ya Guinea kwa mauzo yanayokadiriwa kufikia milioni 230 bila chenji. Ni kwamba kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera amesema na ameweka wazi kwamba anaenda kumchukua striker kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye wapenzi wengi wa mpira nchini Tanzania wanamfahamu. Huyu si mwingine ni huyu ambaye tunamzungumzia kwamba ni Jean Marc Makusu. Watu wengi wanamfahamu mshambuliaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambaye ameonesha mwendelezo mzuri kabisa wa ushindani na ufungaji mzuri katika timu ya AS Vita na klabu ambayo mpaka sasa inashikilia msimamo wa pili katika ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba Mwinyi Zahera akiongea kwa kujinadi na kwa ujasiri anasema yeye ni Mkongo na ndiye kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na anawajua vizuri wachezaji wa Kongo na hivyo habahatishi katika wachezaji anaowaleta, kwani amewazungumzia wachezaji ambao amewaleta yeye mwenyewe kama Heritier Makambo, Clouds Kindoki ambao wanakipiga katika timu ya Young African Sports Club ya Dar es Salaam. Amewaomba wanachama wa Yanga na wapenzi wote wa klabu ya Yanga kwamba wamwamini na ana uwezo wa kuleta mchezaji ambaye anaweza kufanya lolote na kubwa katika ligi ya Tanzania. Hivyo akimuongelea Makusu kuziba pengo la Heritier Makambo, kocha Mwinyi Zahera anasema kwamba Makusu mpaka sasa hivi ndiye ambaye ameonekana kabisa kwamba anaweza kucheza, kwani katika ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wastani wa mechi 6 alizocheza ni kwamba amescore magoli 3. Hivyo amesema ana mwendelezo mzuri ambao anajua, anaamini kabisa kwamba akipata nafasi ya kucheza katika nchi ya Tanzania ambayo anasema ina mabeki wazoefu na klabu ya Yanga ambayo ni kubwa na ina wachezaji wengi wazuri, akishirikiana nao anaweza kufanya makubwa na kuweza kuwapiku wapinzani wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Akizidi kuongea hilo, Mwinyi Zahera anasema yuko katika mipango mingi na mpaka sasa yuko nje ya nchi kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakaziba pengo na kuweza kuifanya Yanga iwe miongoni mwa klabu kubwa na kuirudisha katika ramani, kwani mpaka sasa imepotea katika ramani. Hivyo ni kwa sababu hamasa imetoweka na hakuna wachezaji wengi wa kimataifa wenye uchu na mafanikio ya kuifikisha Yanga katika level kubwa ambazo zinaweza kufikiwa na mchezaji yeyote duniani. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tunazidi kusearch. Kama unavyojua saizi ni harakati za usajili, hivyo Jean Makusu wana Yanga mjiandae, kwani kocha Mwinyi Zahera amekuwa hana utani kipindi hiki katika kusajili wachezaji wazuri wa kuweza kuifikisha Yanga sehemu nzuri. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.